Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Basi na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe yangu itakuwa ya chini. Unaelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi. That's why nilimwambia siwezi kupata. Aliporudia tena nikatoa mfano wa hii penseli. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kupigia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli. Lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli, it means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kutenda sababu tayari nilishakuwa. Umeelewa? Jibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza upweke. Lakini kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Wewe ni mwanaume, japokuwa nimesema ni mwanaume. Unaelewa? Mwanaume asizungumzi tena. Wewe shabiki wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi. Na nafurahi sana kwa support Diamond. Nimekusupport mzuri, nzuri, anatuwakilisha nchi yetu. Unaelewa? Napenda sawa, wala hujakosea, lakini ugomvi, hakuna ugomvi, ni hapa ni amani. Kweli chukua, lakini lengo langu lilikuwa sio kufanyaje kuchukua pesa.
Au mbona nahangaika?
Sawa. Haya, mali hiyo nilishajibu nadhani kwa maswali mengi mlikuwa nayo. Sawa. Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi wote ambao wamejitokeza hapa. Natoa shukrani. Na bila kuwa mchoyo wa fadhila, natoa shukrani kwa watu wa kwanza kabisa. Kwa watu wao kwa kwanza. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kunipa pumzi na kibali kwenye hili. Ila wawezeshaji wote wa shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio, kubali kushirikiana na mimi katika ambapo ile Tango Tour itashirikiana na East Africa.
Jijue wewe mwenyewe. Ndio mwisho. Au nimrudishe nyuma tena?
Kwa hivyo niwashukuru sana East Africa TV na Radio.
Kwani mic ipo mbele kule?
Wizara ya Afya kwa kunipa kibali cha kushirikiana na mimi na katika hili. Asas Diaries kushika mkono vile vile katika maandalizi ya medical camp. Rockshox Company na kushirikiana na Kings Music vile vile katika production video. Lamara Eco kwa kutupa nafasi ya kufanya hii press conference. Ni muhimu sana. Tumefurahi. Vile vile Elements ambapo tutakuwa na after party after game tumaliza. Yote my team nawashukuru sana. Vile vile Watermark Company, my talent manager, my business consultant, S Giver, my tour production, PR Aidan Charlie, vijana wangu wa Kings Music. Vijana wangu wa Kings Music nawashukuru sana kwa kunisupport leo hapa kuja kufanya na kuwa kuintroduce kwa waandishi wa habari. Vile vile ningependa kuwaomba support kubwa sana kwa vijana wangu. Ningependa sana kuwaomba vile vile, ila sina cha kuwalipa. Mchango wangu mkubwa sana, sina cha kuwalipa bali na kuwaombea afya tele na maisha marefu na kuendelea kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Endelea kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Ni hayo tu, nashukuru sana. Hiyo ndio ilikuwa tamko la ALIKIBA. Pokea maswali. Yana? Tembee kidogo, sio katokea kama jamaa walishajikelele. Ila mbele mama. Shida.
Natokea kimataifa. Swali langu kubwa ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, kuna zaidi ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi kwenye peji yako ya Instagram nimeona AliKiba pale Rockstar 4000. Sasa nilikuwa sijaelewa vizuri kwamba AliKiba sasa hivi hayuko Rockstar 2000 ama ni aje. Lakini pia vile vile nilikuwa nataka kuuliza swali jingine hapo hapo kwamba
Nikisahau utaniambia.
swali jingine ni kwamba wewe ni partner wa kinywaji cha energy drink ambapo inaitwa Mofaya, sio? Lakini pia Seven Mosha ambaye pia ni manager wako, nimeona pale pia naye ameandika kwenye bio yake kwamba ni partner pia wa Mofaya. Sasa I wanna know kwamba Seven Mosha ndo alikuwa mmoja kati ya watu walio kuencourage wewe kuingia kwenye lile deal la Mofaya ama ilikuwa vipi? Na pia swali langu la tatu ni kwamba
Moja moja.
anyway, hayo ya
Kumbusha la kwanza.
la kwanza ni kwamba uko Rockstar 4000 ama umetoka?
Haya. Sikilizani kidogo. Niko mimi ni CEO wa Rockstar 4000. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa? Before ilikuwa hivi, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili katika kampuni. Umeelewa? Lazima kuna kidogo kuna tofauti. Kwa nimetoa hivyo, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Umeelewa? Lakini CEO hakuna kwenye nani, kwenye kampuni ambao kuna CEO wawili. That's why niliamua kutoa, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar. Kitu kingine nimezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyi vizuri katika business na sio tu mimi pia, na yani ni kama nilikuwa shule kujifunza jinsi ya kufanya business na nini, ili kupata nini, na kila business ina rules zake, umeelewa? Kwa Seven nimekuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe na yangu itakuwa ya chini sana. Unaelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi. That's why nilimwambia siwezi partner. Aliporudia tena nikatoa mfano wa hii penseli. Hii penseli means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kupigia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That's not penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli, it means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukutenda kwa sababu tayari nilishakuwa. Umeelewa? Kujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa ilikuwa inamaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ubweke. Lakini kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudi tena. Wewe ni mwanaume, kwa sema ni mwanaume. Unaelewa? Mwanaume azungumzi tena. Wewe shabiki wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi na nafurahi sana unasupport Diamond, nimekusupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anatuwakilisha nchi yetu. Unaelewa? Kila kitu unachopenda sawa, wala hujakosea. Lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Kweli chukua lakini lengo langu lilikuwa sio kufanyaje kuchukua pesa. Sawa.